Swali jingine, muulizaji anasema mtoto wake ana mwaka mmoja. Sasa anasema ameona amwachishe kunyonya kwa sababu muda wa usiku ananyonya sana, na yeye anapoamka asubuhi mwili wote unamtetemeka, na anatoka asubuhi, nadhani anakwenda kazini kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni, na huyu mtoto hataki kula, akipewa anakitema. Anasema akamwambia mama yake, akamwambia amwachishe, anaweza akala. Je, inafaa kumwachisha kutokana na hali hiyo? Na je, anatakiwa kumlipa mtoto huyo kwa sababu ya kumwachisha? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mwanamke hatakiwi kumwachisha mtoto wake kunyonya kabla ya kukamilisha muda wa kunyonya kisheria ambao ni miaka 2, ila kwa kushauriana na mumewe na panapokuwa hapana madhara kwa mtoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa, kwa maana wazazi wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao miaka 2 kamili kwa mwenye kutaka kutimiza unyonyeshaji. Kwa hivyo ikiwa mume anataka atimiziwe mwanawe miaka 2, hana budi mwanamke atimize, na vinginevyo anatakiwa amtake idhini, na hapo bila shaka itakuwa watashauriana baina yao, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima, ikiwa watataka wote wawili, mke na mume, kumwachisha mtoto wao kunyonya kwa maridhiano baina yao na mashauriano, basi hapana kosa juu yao, na bila shaka hapo itazingatiwa kwamba mtoto hatadhurika kuachishwa. Wakimuona kwamba hapatakuwa na madhara yatakayomfika kwa sababu ataweza kula vinginevyo, na hilo ni kwa kushauriana baina yao na kuridhia baina yao, basi hapana neno kumwachisha. Vinginevyo hana budi mke amshauri mumewe kabla ya kumwachisha mtoto kunyonya inapokuwa haikutimia miaka 2. Wallahu a'lam.